Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. وبارك على Muhammad وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kitabu Ahkamul Janaiz cha Sheikh Nasiruddin Al-Albani, kwa mujibu wa kopi nilionayo mimi, ukurasa wa 327 kipengele cha 161. Ihdau thawabi al-amali ilayhi, kuzawadia thawabu za vitendo kwake. Nalo hili ni katika mambo ambayo yamebuniwa na binadamu, hayakuwa na maandiko yoyote ya Qur'ani au maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Soma katika kitabu kinaitwa Al-Qaidatul Jaliya ukurasa wa 32 na ukurasa wa 111 utayapata. Na vile vile usome Al-Ikhtiyaratul Ilmiya ukurasa wa 54, na usome Sharhu Aqidati Tahawi ukurasa wa 386 mpaka ukurasa wa 387, na usome Tafsirul Manar juzuu ya 8 ukurasa wa 249, pia ukurasa wa 254, pia ukurasa wa 270, pia ukurasa wa 304, pia ukurasa wa 308. Mote humo yameelezwa mambo namna hii. Kule kusema mnasoma Qur'ani halafu mnaanza kuzigawa thawabu kwamba hizi zende kwa maiti, hizi zende kwa baba yake, hizi zende kwa babu yake, hizi zende kwa mashehe wake, hizi zende kwa walimu wake, hizi zende. Na watu wengi ukisema hivi wanakushangaa, wanatumbua macho, kwa sababu panapohitimishwa usoma kwa Kiarabu watu, ikawa wewe unayasikia tu ile maneno, hujui anasema nini. Kwa hivyo inakuwa hufahamu kinachosemwa. Lakini kama unajua Kiarabu, mle ndani mna mgao wa thawabu. Imekuwa kama vile watu wamewekeza hisa zao, alafu sasa wanakuja kugawana mapato. Sasa lile jambo la kusema tunazigawa thawabu, maana hata wale waliobuni kile kitu kuna mambo mengi yamekuja kuongezwa ndani yake ambayo ukitafuta huo msingi wake utapata tabu sana. Maana wamesema tumuombee marehemu ili angalau zimfikie zile thawabu, kwa sababu ni sadaka tijari na hivi na hivi. Tena halafu mle ndani mna mtu anasoma alafu anazigawa zile thawabu kwa mafungu. Nyingine zimfikie babake, nyingine mwalimu wake, nyingine zimfikie nani, nyingine zimfikie nani. Nani ana uwezo wa kugawa thawabu? Kuzipiga mafungu? Kwa hivyo yanayozungumzwa katika kukosoa baadhi ya mambo, ikiwa unafahamu hoja, unajua anayekosoa anakosoa kwa msingi gani. Kwa hivyo nalo hilo kalisema. Lakini ndo kwa sababu sisi tunaposikiliza yale tunaona ni jumla ya dua tu, hatujui kwamba humu kinasemwa nini. Kwa hivyo nalo akasema ni jambo ambalo limeingizwa. Kipengele cha 162, i'ta'u ujratin, kumpa ujira liman yaqra'u al-Qur'ana, kwa anayesoma Qur'an, wa yahdihi lilmayiti, na kuizawadia kwa maiti. Yani yule msoma khitma sasa kulipwa, yule msoma khitma kulipwa, kumpa ujira yule anayesoma Qur'ani na kuizawadia kwa maiti, yani kumlipa msoma nani? Msoma khitma. Sasa huyu mwisho, siku hizi khitma zina bei, siku hizi zina bei. Ukimchukua mtu mzito kama mimi bei yake inakuwa tofauti na ukimchukua mtu kama Ridhwani mwepesi mwepesi tu akuhitimishie. Ndio baraka inafika watu wasema, bwana tunataka tusomee tumfanyie kisomo mzee, lakini tumtafute nani? Yule ghali shekhe, yule atataka pesa nyingi. Tafuteni hao watoto wa chuoni chuoni tu hao, kuwapa sadaka visheti na nini na 10,000, basi wataondoka wamefurahi. Unaona, kwa hivyo mpaka zile khitma sasa zinakwenda kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa daraja, bei, msomaji. Sasa tunakwenda kwenye nini? Fikra ya kibiashara sasa tena, kutoka kwenye fikra ya nini? Ya ibada. Tutahadhari sana. Hata hizi tarawih sasa hivi.
Tumefika tarawih msikitini, kuna baadhi ya watu kuwachukua makari wazuri kidogo umpe kitu cha ziada. Ukimchukua tu mwenye sauti gonda la chura, huyo hata shilingi 1000 2000 ukimpa kahawa imetosha. Kwa hiyo limeshaanza kukaa katika sura ya biashara. Makhatibu wa Ijumaa vile vile. Sasa hivi imekuja member huyu wa 50, huyu wa 20, huyu wa 10. Mpaka mtu mmoja akaniuliza, wewe Sheikh Msabah, tukikualika msikitini mwetu kutoa hutuba ya Ijumaa, shilingi ngapi pesa zako? Nikamwambia za nini? Ala, kwani hujui siku hizi kama makhatibu wana thamani? Yuko walaki, yuko 50,000, yuko 20,000, yuko pangu pakavu 5,000 tu. Yuko namwambia Sheikh hatuna, tuvumilie. Du, tumeshafika. Nia ilikuwa nzuri sana. Ndio nataka kuambia ni kwamba bidaa nyingi hazianzi na nia mbaya. Karibu zote zinaanza na nia nzuri, lakini matokeo yake sasa yanafika mahala jambo linakuwa gumu. Tumefahamiana vizuri hapo? Unaona kama watu wanakusudia. Mwanzo ilikuwa inaanza sadaka, tukatoa hutuba nzuri, ngoja nimpe chochote. Mwisho anaanza kudai. Mbona wiki ile nilipewa, wiki sijapewa? Huku kuna mtu sasa anatafuna pesa zangu. Maanake tena kuna mambo mengine humo yanaingia ya wasiwasi. Mengine anakutokea kweli, inawezekana mtu katoa mshiko, watu wameingia mitini, yote inawezekana. Anahama sasa pale kusali Ijumaa, alipewa pesa, anakwenda kusali kwingine. Sasa hayo yanakuwa mashaka. Nia inakuwa njema, lakini matokeo yanakuwa nini? Yanakuwa mabaya. Kwa hivyo hiyo nayo kumpa ujira yule anayesoma Qur'ani kwa kuizawadia kama hichi. Fatawa Sheikh al-Islam, soma fatawa za Sheikh al-Islam juzuu ya 3, ukurasa wa 354. Kipengele cha 163, qaulul qaili, usemaji wa mtu anayesema inna du'a yustajabu inda quburi al-anbiya'i wa salihina, hakika dua zinakubaliwa zaidi penye makaburi ya manabii na watu wema. Kwa hivyo kama mnataka mkasogee karibu na makaburi ya manabii au makaburi ya watu wema, ndio dua zinakubaliwa. Nalo hilo ni jambo la ajabu, na pengine anasema tu mtu katika lile tukio la khitma pale, au wakati wa maiti pale anapozikwa, anasimama mtu anatoa kauli kama hiyo. Haina mafundisho katika dini. Ukurasa 100, kipengele cha 164, qasdul qabri liduai, kulikusudia kaburi kwenda kuomba dua, indahu, penye hilo kaburi, rajaa alijaba, kwa ajili ya kutarajia kuitikiwa. Ndio yale yale ya kusema ukiomba dua penye kaburi la nabii au la mtu mwema, Mwenyezi Mungu anakuwa katega sikio zaidi kukusikiliza kuliko sehemu nyingine yote. Ukiomba dua sokoni pana zogo, Mungu hasikii. Fikra tu za kibinadamu hizi zinakuja. Kweli kuomba dua msikitini ni tofauti na kuomba dua nje ya msikiti, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema misikiti tukuzwe, adhina Allahu an turfaa, karuhusu Mwenyezi Mungu misikiti tukuzwe. Kuomba dua ukiwa msikitini si sawa na kuomba dua barabarani. Lakini sasa je, wapi inasemwa kuwa penye kaburi la nabii au kaburi la mtu mwema dua inanyanyuliwa zaidi kuliko mahala pengine? Hasa watu wanatoka mguu mosi mguu pili, tukaombe dua penye kaburi la huyu shekhe la mtu mwema, wasiombe mahala pengine popote. Na Mwenyezi Mungu asema amman yujibu almutarra idha da'ahu, kwani sio yeye anamuitikia aliyesongwa na shida wakati wowote anapomuomba. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenu akasema niombeni nikuitikieni. Hakusema nendeni kwenye makaburi ya manabii au watu wema mkaombe. Sasa kuanza kuhusisha husisha ndio linakuwa tatizo. Hatusemi kuwa pahala penye kaburi haifai kuomba dua, hatuzungumzi hilo. Tunazungumzia kukusudia, kama alivyosema qasdu alqabri, kwamba kwa makusudi tunakwenda kwa madhumuni haya. Hilo halijatengenezwa katika sheria. Lakini kutokea mko mahala penye kaburi mkaomba dua si kosa, lakini isiwe kwa madhumuni mazima, litatufikisha mahala pagumu. Hawa wanazuoni wakati mwingine wengine wameonekana kama wakali sana. Si wakali, wanataka tuchukue tahadhari tusije tukatoka kwenye msimamo sahihi tukaingia kwenye misimamo mingine. Na hasa Mayahudi ndipo walipoanza kubadilisha dini yao, waliruhusu ruhusu mambo, wakaruhusu ruhusu mambo, matokeo yake kwenye uasili wakaondoka, wakaingia kwenye ugeni katika dini, wakaiacha kabisa misingi ya dini yao. Laana Allahu alyahuda wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida. Tumepita kuisoma hadithi hii katika milango mingine iliyotangulia. Sasa Mwenyezi Mungu amewalaani Mayahudi na Manasara kuyafanya makaburi ya manabii wao na watu wema kuwa ni sehemu za kufanya ibada. Taghshiyatu quburi al-anbiya wa salihina wa ghairihim, kuyafunika Makaburi ya manabii na watu wema na wengine yanafunikwa, yanatengenezewa matambara, yanafunikwa. Madarweshi makaburi yao yanafunikwa vitambaa kama vile Kaaba. Likichakaa wanakwenda kutafuta jipya tena, linaandikwa mle Ayatul Kursi sijui na nini, kama vile tambara lilofunikwa jeneza. Sasa yanafunikwa makaburi sasa permanent yako hivyo. Na likichakaa mtu anakwenda kuchukua pesa ya sadaka, anatasadaki kwa kununua kitambaa chenye marembo cha kijani, kifumwe, kiandikwe Ayatul Kursi, la ilaha illallah na nini, akawekewe yule marehemu pale kwenye kaburi lake. Na hasa yale ambayo yamejengewa na kuinuka hivi juu yanafunikwa. Hata jamaa wakishia kwa masharifu wao na wakubwa wao wanafanya sana hivyo. Pia nayo hii ina mashaka. Na ndio maana ukakuta kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam halikufunikwa kitambaa, si wakati ambapo wanatawala makhalifa kina Abubakari, Umar na Uthmani na Ali, wala baada ya hapo. Angalia kitabu Minna ukurasa 55 na Al-Madkhal juzuu ya 3 ukurasa 278 na Ibda ukurasa 95 mpaka 96, utayaona mambo haya yamefafanuliwa. Bahati mbaya vitabu vingi anavyovitaja huyu katika maktaba zetu hatuna. Sisi hapa tuna mashaka watu wa Afrika Mashariki, haikiwemo Zanzibar. Ukianzisha maktaba ya Kiislamu utapata tabu sana. Kwanza utapata tabu ya kuvipata vitabu, na pili utapata tabu ya kuvilinda vitabu, na tatu utapata tabu ya kuiendesha maktaba yenyewe. Kuviagiza kwanza litakuwa tatizo. Kila mtu atakwambia lete orodha tutaagiza. Akiagiza vikitoka nje, vikiingia kwa mtu binafsi haviji tena, vitabakia nyumbani kwake. Nafahamu hilo, na ninayo mifano kwamba watu tumewatuma, wamekwenda, wameomba, wamepata, akasema maktaba yangu sio maktaba yenu, anaweka nyumbani kwake. Na sisi ndo tulomwandikia orodha, tukamfahamisha kinatakiwa hichi, alikuwa hata kuvijua havijui vitabu vinavyohitajika. Alipopewa msaada kontena nzima akavirundika ukumbini kwake. Kisema tukapeleke kule maktaba vitaibiwa, bora vikae kwangu huku. Na wewe kumbe ushaviiba kwa kuviweka kwako. Na ukisema unaviweka kwenye maktaba tena, nani atakayesimamia? Hao hao tena watafanya maarifa kuvichukua wakaviweka majumbani mwao. Na mwingine anaviweka tu hata kuvisoma hasomi. Mbali uendeshaji wa maktaba yenyewe inakuwa mashaka. Kinachoweza kusaidia kimoja tu sasa hivi, vitabu vingi vya Kiislamu vimeshaingizwa kwenye mitandao. Kwa hivyo mtu analazimika kuingia kwenye mitandao kuweza kupata kidogo, hilo linaweza kutusaidia. Yaani vingi vya hivi vinakuwa na shida ya kuvipata. Kurasa kipengele cha 166, i'tiqadu ba'dihim, kuamini baadhi yao, anna alqabra saliha, kwamba kaburi jema, idha kana fi qaryatin, likiwepo katika kijiji fulani, annahum, kwamba watu wa kijiji hicho, bibarakati hii, kwa baraka kaburi hilo, yurzaquna, wataruzukiwa, wa yunsaruna, na watatetewa. Kwa hivyo mtu mwema aje azikwe kwenye kijiji chetu, tutapata baraka sisi ya riziki, na ikitokea mabalaa sisi tutatetewa kwa kuwepo kaburi hili, jambo ambalo halijawa na hoja katika dini. Wayakuluna, na wanasema innahu khafirul baladi, huyu ndio balozi wa mji, balozi wetu wa mji huu ni mheshimiwa aliyelala hapa. Au wanasema mgambo, huyu ndio mgambo wa mji huu, analinda mji. Kama yakuluna, kama wanavyosema as-sayyidatu Nafisatu khafiratul Kahira al-Cairo, bibi Nafisa amezikwa pale, kwa hivyo ni mtu mwema huyu. Basi wanasema bibi Nafisa huyu ni khafiratul Kahira, ndio mgambo wa mji huu wa Cairo, au balozi wa mji wa nini wa Cairo. Wa Sheikh Rislan, na Sheikh Rislan khafiru Dimashq, ndio mgambo wa mji wa Damascus, kwa sababu naye kazikwa hapo. Wa fulani wa fulani, wanataja majina ya majina khufara, hawa ni mabalozi au mgambo Baghdada wa Baghdadi wa ghairiha, na miji mingine. Arraddu ala al-Akhnai, kuna kitabu kinamjibu Akhnai aliyetetea mambo hayo akajibiwa, soma ukurasa wa 82. Kipengele cha 167, itiqaduhum fi kathirin min adrihati al-awliyai, Kuamini kwao katika mengi ya makaburi. Adriha ni makaburi vile vinaitwa majina mengine, jina jingine adriha maana kubur, makaburi ya mawali. Ikhtisasatin, kuna mambo maalum, ka ikhtisasati al atibba, kama yale mambo maalum ya madaktari, kwamba huyu ni daktari bingwa magonjwa ya cancer, specialization yake. Huyu ni daktari bingwa wa mifupa, huyu daktari bingwa wa macho. Basi na yale makaburi wanasema kaburi la sharifu fulani, yeye ndio bingwa wa mambo ya umaskini. Ukaenda pale kama una shida za kimaskini, kaombe pale, zitatatuliwa. Kwa wali fulani kaburi lake, yeye bingwa wa mambo ya ndoa. Ukaenda una migogoro na mkeo, ukiomba yatatulia. Fulani bingwa wa maradhi fulani, yale makaburi wanaanza kuyapa ubingwa, kwamba hili ni bingwa wa hivi na hili bingwa wa hivi, kama vile wamesomea, wana taaluma za yale mambo. Na hizo ni karama za Mwenyezi Mungu, wao wanazitengeneza katika namna hiyo. Faminhum man yanfa'u fi maradhi aluyuni, basi wako wanaotosha wanaofaa katika maradhi ya macho. Wa minhum man yashfi min maradhi alhumma, na wako wanaotibu maradhi ya homa na mengineyo. Kwa hivyo imekuwa wamegeuka madaktari wale wakubwa waliolala mle. Kama una matatizo ya pesa, nenda mahala fulani, kaburi hilo mambo ya pesa utapata mara moja. Au una tatizo la mgonjwa haponi, nenda kaburi fulani, hapo kwa mambo ya kupona ndio penyewe. Wanagawa hivi kwa idara. Nataka timu yenu ishinde kwenye mechi, hapo bwana, kwa kutengeneza ushindi, huyo ndo mwenyewe, nendeni. Anachezesha mpira huyo jamaa, yeye anachukua firimbi, anakuwa referee mle mle kaburini. Likifungwa na wapinzani goli analikataa hivi. Kipengele cha 168, qaulu baadhihim, kusema baadhi yao, qabru maarufu, qabru maarufi at-tiryaq almujarrab, kaburi maarufu at-tiryaqu ni dawa, almujarrab iliyojaribiwa. Tiryaqu nafi maana yake dawa yenye manufaa. Arraddu ala al-Bakri, soma kitabu, anajibiwa huyu bwana al-Bakri katika ukurasa wa 233 na 232 mpaka 233. Tiryaq maana yake ni kama ponya au tiba, kitiba kilichojaribiwa kabisa. Nenda kaburi fulani, hicho ni kitiba kimejaribiwa cha matatizo. Ukifika wewe hapo, kila tatizo litapata ufumbuzi. Kipengele cha 169, kaulu baadhi shuyukhi limuridihi, kuambia baadhi ya mashekhe wale muridi wake. Na muridi katika tarika ni nani? Kuna mtu mmoja anaitwa muhibu na kuna mwingine anaitwa muridu. Na wakati mwingine anageuka majina ya watu haya. Mtu anazaa watoto anamuita muhibu na muridu. Nimemkuta mtu mmoja alipata pacha wawili wa kiume, mmoja akamuita muhibu na mwingine akaitwa muridu. Lakini kwenye tarika hizi mbalimbali za tasawuf, muhibu ni mtu ambaye hajajiunga rasmi, hajafuata zile taratibu, lakini anapenda, alikuwa kama shabiki. Na muridu ni yule ambaye sasa anafuata zile taratibu zinazotakiwa. Yaani tuseme kama hivi kwenye chama cha siasa kuna wale wenye kadi na wale washabiki wanaokuja kwenye mikutano ya hadhara. Kwa hiyo muhibu ni yule shabiki anayekuja tu, muridu ni yule anilipia ada, anahudhuria vikao, yule ndo muridu. Kwa hivyo na wao wamemgawa muhibu na muridu, shabiki na mwanachama. Tumefahamiana? Sijui Albahari, wewe muridu wa tarika gani? Ibadhia. Ibadhi hawana tarika. Babrisho, wewe muridu wa tarika gani? Mimi nishawahi kuwa muhibu na muridu wa tarika fulani, lakini ndio wananilaumu kweli, wasema nimetoka simo tena kwenye tarika. Nilikunywa ijaza yao. Kuna ijaza wanakupa, nilikunywa mimi, nimekunywa ijaza ya tarika. Nilikuwa kama huyo ji kama hii. Nilikunywa ijaza. Kwa hivyo wanasema ndo mpaka leo wengine wanasema bado yule mtu wetu. Hawajakosea mtu wao, kwani wao si Waislamu wenzangu bwana? Lakini ndio yanakwenda mambo namna hiyo, muhibu na muridu. Idha kanat laka ila Allahi hajatun, ikiwa wewe unayo kwa Mwenyezi Mungu mahitaji, fastaghith, omba uokozi bi kwangu mimi, huyo shekhi. Au qala, ukasema istaghith inda kabri, au nenda kaombe uokozi kwenye kaburi langu. Anamwambia muridi au muhibu kwamba sasa ushakuwa muhibu wangu, muridi wangu, wewe ukipata shida nitaje mimi, usitaje chochote, sema shekhe wangu fulani, mzima inatosha, mimi nitakusaidia. Kama niko hai nitafanya vitu vyangu, na kama hata nishakufa wewe njoo kaburini kwangu shtakia tu, nitamwambia Mwenyezi Mungu tena niko karibu naye sasa, shakufa, nitamnongoneza Mwenyezi Mungu, hebu mtizame yule muridi wangu na muhibu wangu, fanya mambo yako kidogo. Wanajazwa fikra kama hizo na wengine wanaziamini.
Sasa inakuwa mashaka katika mashia extreme, nao wanakwenda kwa Ali, ya Ali madad, ya Ali madad Ali, Wao wanamtaja Ali, na huku kwetu watu wanamtaja Mtume, Mtume, Mtume simama, Sasa angalau sio ndio tunasogea karibu zaidi kwa Mtume, wao wameshuka sasa kwa Ali. Abdul Qadir wako unamtaja, ndio ule utani wa Kigunye ule. Jamaa alipanda jahazi, basi mawimbi makali kweli kweli, maji makubwa, akasema Mtume tuokoe, Mtume simama. Zile mgunya akamwambia hausimami upondo, atasimama nchume. Yaani hapa hata ukitia ule upondo ujite usimami, unazama wote. Mtume atasimama vipi? Mtume simama, hawezi kusimama. Yule akanuna kweli kweli, kuambua mtume hawezi kusimama, akakasirika. Lakini ngoma ikenda, bahari ikatulia, wakavuka. Walipovuka akamkumbusha, wewe na nitaja nchume wafanya dhihaka? Nasema mtume simama tuokoe, wasema usimami upondo. Akasema nilikuwa na nchi ya ghera tu atuokoe zaidi, sikumuona katuokoa. Nilikuwa namhamasisha mtume atuokoe zaidi, umeona katuokoa vizuri. Akambadilishia maneno kumwambia hawezi lolote, maana kama kumwambia mtu wewe usikupigana, kama unaweza njoo hapa, huwezi kupigana, sio anapanda jazba na kuja. Kwa hivyo nami nikasema mtume hawezi kutuokoa, nampandisha jazba, ndio vile kaja katuokoa. Akageuza maneno. Hasa mambo kama haya na utani kama huu unaingia kwa sababu watu wanafika mahala wanaabudu viumbe, wanavikimbilia viumbe badala ya aliyewaumba mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Ingawa viumbe wenyewe ni watukufu kweli, wanaweza kuwa na rekodi nzuri, lakini hawana haki ya kuombwa katika mazingira kama hayo. Haki hiyo ni ya Mungu peke yake. Utukufu wao kitu kingine, wala hatusemi kuwa ni watu wabaya, wanaweza kuwa ni watu wema kabisa, lakini kama alikuwa ametaka afanywe hivyo wakati uko hai, akasema mwenyewe atakuwa kishakosea. Lakini wengine mpaka anakufa, kwani mtume kasema watu wamuombe? Sasa mbona watu wanamuomba? Kwa hivyo wengine wanakuwa ni wema wala hawajataka, lakini watu wamewageukia kuwafanyia mambo kama hayo. Na wengine walitaka wenyewe, na wengine unaambiwa wanazuoni wametoa fatwa siku hizi, ukishakujiona unatukuzwa sana, anza kuweka wasia kabisa, jamani, jamani, msinifanyie haya, na nkija nkafa msitawasali kwa kaburi langu, shauri zenu meshimo. Kwa sababu watu wakikutukuza sana, alafu baadaye wanaweza wakafanya mambo usiyotaka. Ili ujiondoe, sema mapema kwa kipimo kile cha Nabii Isa atakaposema siku ya Kiyama, ma qultu lahum illa ma amartani bihi an i'budu llaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alayhim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alayhim. Atasema Nabii Isa, sikuwaambia lolote hao isipokuwa yale yale ulioniamrisha Mwenyezi Mungu, na nilikuwa shahidi muda ambao nimekaa nao, nilipoondoka wewe ndio uliowaona wamefanya nini, sikuwaambia. Kuna aya akasema, in kuntu qultuhu faqad alimta, kama ningekuwa nimelisema ungelijua wewe Mwenyezi Mungu, mimi sijalisema, sijasema niabudiwe. Kakataa. Kwa hivyo kwa namna hiyo ni vizuri ukishakujiona unatukuzwa sana uambie watu aste aste, pole pole jamani, msije mkanifikisha mahala nisikostahili. Tumefahamiana hiyo? Hatari. Kipengele cha 170, takdisu ma haula qabri alwaliyi min shajarin wa hajarin, kuyatukuza yaliyo pembezoni mwa kaburi la kipenzi cha Mwenyezi Mungu, miti na mawe. Maana kuna watu tena wanatukuza mpaka miti iliyoota karibu na kaburi na mpaka mawe yanayopatikana karibu na kaburi wanatukuza. Si ya walii tu, watu wakishia wengine, si wote. Wakenda kule Al-Kaaba wanazuiliwa na askari wasisogee karibu wakati wa tawafu. Wengine huenda na visu na viwembe wakalichana lile tambara jeusi, anakata kipande anaondoka nacho. Hasa wanaotoka mambo ya India, Pakistani, Afghanistan, wale mashia wa kule na wa Irani vile vile wanakata vipande, alafu akifika anatengeneza herizi kwa kitambaa kile, asema kitambaa cha Al-Kaaba na herizi hii, biashara zitakubali tu. Umeona? Wengine wanakuangua saa ule udongo udongo ule uliomo katika Al-Kaaba, mpaka wanapigwa. Kwenye kaburi la Mtume zamani wakaenda kuchota mchanga, sasa wanatia mkono, wakati ule alijatengenezwa vizuri, anachota tonge la mchanga, anameza. Anasema hii ndio matibabu ya matatizo yangu yote, mchanga wa Mtume. Fataba min tibihinna alka'u wal akamu ya khaira man dufinat fi turbi a'dhumuhu Fataba min tibihinna alqa'u wal akamu nafsi alfida'u liqabrin anta sakinuhu fihi alafaf wa fihi aljudu wal karam ya akrama alkhalqi. Kwa hivyo wanaamini ule mchanga una baraka wa kaburi la Mtume. Matokeo yake wangeachiwa pangefanyika pango pale au shimo, unauchota tu. Kwa hivyo hizo tabarukati namna hiyo zina hatari zake. Waatiqadu, na kuamini, anna man qata'a shay'an min dhalika yusabu biadha, atakayekata kitu katika hayo atapata maudhi, isipokuwa yule ambaye anachukua kwenda kwa ajili ya matibabu. Ukikata bure bure miti, ukikata penye kaburi utapata matatizo. Hamna kufyeka wala nini pale, kila kitu cha pale uchukue ukafanyie kazi. 171 Qaulu ba'dhihim, kusema baadhi yao, man qara ayat al-kursi, atakayesoma ayat al-kursi, wastaqbala, na kaelekea jihata sheikh, upande wa Sheikh Abdul Qadir Jailani, Jilani ndio alivyomwandika Abdul Qadir Jilani, sisi tumezoea kumuita Jailani, lakini sema Jilani. Wasallama alayhi, akamsalimia saba maratin, mara saba. Assalamu alaykum Sheikh Abdul Qadir Jilani, assalamu alaykum Sheikh Abdul Qadir Jilani, assalamu alaykum Sheikh Abdul Qadir Jilani, mara saba akamsalimia. Yakhtu ma'a kulli taslimatin khutwa, kila salamu moja apige hatua moja. Assalamu alaykum Sheikh Abdul Qadir Jilani, anasogea. Assalamu alaykum Sheikh Abdul Qadir Jilani, anasogea. Azipige hizo saba kwa hatua ngapi? Hatua saba. Ila kabri, kuelekea kaburi lake. Basi qudiyat hajatu, mahitaji yake yote anataka yatatimizwa. Kama hajapata mtoto apata mtoto, kama hajapata mtoto wa kiume na wa kike tupo atapata wa kiume, kama ana wa kiume tu ataka wa kike atapata, kama watoto wake wanafeli mitihani watapasi, kama kitu chake kimeibiwa kitarudi, kama yeye ni maskini anataka utajiri atatajirika, kama anataka ende Maka bila pasipoti wala tiketi atakwenda, namna kama hii. Kama zakari yake ndogo itakuwa si mahitaji haja tu Toba. Kama mwanamme anakosa wachumba atakubaliwa, kama mwanamke haposwi ataposwa, ataolewa. Qudiyat hajatu. Hii manake bora tabida hii ingeambiwa ulielekea kaburi la Mtume umsalimie Mtume ingekuwa bora zaidi kuliko kumsalimia huyo mwingine. Hizi zote zingekuwa na mashaka, lakini hii imezidi. 172. 172 rashu alma'i ala qabri zawjati almutawaffati an zawjiha alladhi tazawwaja ba'daha zaimina anna dhalika yutfi'u hararata alghira. Alibda, chuma kingine hichi, bonge la burungutu, shona suti. Anasema kurushia maji katika kaburi la mke aliyefariki, min zawjiha, kufiwa na mumewe, alladhi tazawwaja ba'daha, ambaye baada yake yule mume kama anaoa, zaimina, wakidai anna dhalika, kwamba jambo hilo la kurushia maji kaburi la aliyekuwa mkewe, yutfi'u hararata alghirati, litazima joto la wivu. Kwa mke wako kesha kufa, ushamzika, alafu wewe unakwenda kuoa mke mwingine, yule kule anapata wivu, lo, kaoa kule kaburini. Kwa hivyo kachukue maji urushie kaburini, pole pole mama watoto, mimi ndio nishachukua kifaa kingine, wewe umetangulia, pole, unamwagia maji kaburi. Du, hii ndio kwanza leo naisikia katika umri wangu. Yuko kaburini na wivu. Alafu maji, mbona huko duniani alikuwa akiwa na wivu alikuwa humwagii maji? Sio maji ndio anatuliza wivu. Haya, lakini ndo yamesemwa. Angalia kitabu Libda, ubunifu. Kipengele cha 173, asafaru ila ziarati kuburi al-anbiya wa salihina, kufunga safari kwenda kutembelea makaburi ya manabii na watu wema. Kwa maksudi mazima anafunga safari mtu kwenda kutembelea makaburi. Hili halipo. Uende na mambo mengine ukilikuta sawa. Kama ilivyokuwa tunakwenda Madina, hatwendi kwa ajili ya kaburi la Mtume, tunakwenda kwa ajili ya kuswali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ziara ya Masjidun Nabawi. Sasa kwa kutembelea msikiti na mengine yanaingia, unapata pale, unapata Uhud alikozikwa Hamza, unapata Baqii kwa Bibi Fatima na Al-Hasan, unawapata wengi, lakini anakuwa ni sehemu. Ni kama vile mtu hali pilau kwa ajili ya mdalasini, anaukuta kwenye pilau ule mdalasini, lakini madhumuni yake si mdalasini, madhumuni yake ni ule wali mbatata na ile nyama.
Hasa tena vikiwemo pilipili manga, hiliki, mdalasini, uzile vile vikorombwezo. Kwa hivyo na wewe unakwenda kwa ajili ya ziara ya msikiti wa Mtume salam, tena yanayotokea yanafuata. Sio unakwenda kwa ajili ya ziara ya kaburi. Hakuna sheria ya kutembelea kulifungia safari kaburi lolote. Tumefahamiana? La tashuddu rihala au la tushaddu rihalu, kwa riwaya nyingine ya pili, illa ila thalathi masajidi, visifungwe virago isipokuwa kwenda katika misikiti hii mitatu kwa ajili ya ibada: msikiti wa Maka, msikiti wa Madina na Baitul Muqaddas, msikiti wa Palestina. Kwa hivyo yanayoambatana na yale yatajitokeza, lakini si kwamba yale ndio yanakufungisha wewe safari. Mifano yake mizuri, kwani wewe ukialikwa harusi unaendea kile chakula, unakwenda kwenye ile akdi ulioalikwa? Tena kimekuja chakula fahwa, hakikuja basi, kimetosha sawa, hakijatosha umekipenda hujakipenda, sio kipaumbele chako mpwago. Kipaumbele chako ni ile harusi ulioalikwa, vile ni viambatanisho. Kwa hivyo kipaumbele ni kwenda msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kaburi. Vile ni viambatanisho. Na hakuna mwanachuoni anayesema kuwa aliyehiji kama hajafika kwenye kaburi la Mtume hija yake haijasihi. Hakuna hata mmoja. Tumefahamiana? Atakuwa kakosa fadhila za kusali katika msikiti wa Mtume, ziko fadhila kubwa, lakini hija imesihi kwa sababu hija inaishia Maka, haifiki Madina, na kaburi la Mtume liko Madina. Mathalan ya maneno, mtu aliwahi kwenda Madina, alishakaa, alishafanya ziara. Kama mimi nimekaa miaka mitatu pale. Kwa hivyo kutembelea msikiti wa Mtume, kutembelea kaburi la Mtume imeshatokea mara nyingi. Kwa hivyo mimi kwa mfano leo, mfano nakwenda hija kwa sababu ya utu uzima mathalan, naweza kumalizia Maka tu, si lazima nifike Madina kwa sababu haimo katika nguzo. Lakini yule ambaye ndo mara yake ya mwanzo anafika kule, sasa inakuwa anaona hey, nimefika mpaka hapa hapo Madina tu kilomita 360 sijui nisiende, bora nimalize kabisa. Sawa, ni haki yake, kwa sababu hatarajii kurudi tena akapata fursa kama ile. Pengine maisha yake akapata fursa mara moja. Imefahamika hiyo eh? Kwa hivyo nayo hiyo ameizungumza. Asafaru ila ziarati qubur al-anbiya wa salihina kaisema. Kwa hivyo utatazama fatawa katika juzuu ya kwanza 118, 122 na juzuu ya 4 315 kaisema. Na majmuatu rasail al-kubra, orodha ya barua kubwa kubwa, ukurasa 3952, Ar-Raddu ala al-Bakri, kitabu cha kumrudi al-Bakri, ukurasa 333 katika kitabu cha Ibdai vile vile ukurasa wa 100 na 101 mpaka 101. Ar-Raddu ala al-Akhnai, kumrudi Akhnai, ukurasa huo wa 45, wa 123, wa 124, wa 124 tena unaendelea wa 100 samani 123, 124, 124 tena kautaja mara mbili, 219, 384. Warawajiul masala, na marejeo ya masala vile vile juzuu ya 11 ndo mkwaju hapo ukurasa wa 128. Anakutajia ma reference ambapo vitabu vingi sisi hatuna, labda vitafute kwa mitandao, na sidhani kama vyote vimo ndani ya mitandao. Kipengele cha 174, adharbu bitabli, kupiga ngoma, wala abwaqi na mazumari. Maabwaqi buq ni tarumbeta, wal mazamir na mazumari. Zumari na tarumbeta. Tarumbeta ni lile kubwa kabisa, lile trumpet wanaopiga polisi, kubwa kabisa lile katika brass band ya polisi linapigwa. Naona wazee wengine wananitumbulia macho hawalijui kwa sababu hamjawaona wale askari. Mzee umewahi kuona wale? Lile kubwa, alafu anapeleka kwa vidole hivi po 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 po, hata kwenye beni wakati mwingine po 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 po, lina zogo lile. Alafu na zumari ni hili la kawaida dogo. Kwa hivyo kupiga matarumbeta na mazumari, waraqs na kucheza cheza, inda kabri al-Khalili alayhi salam, mbele ya kaburi la Nabii Ibrahimu alayhi salam, taqarruba ila Allah, kujikaribisha kwa Mwenyezi Mungu. Hii sijapata mimi kusikia hiyo. Kwenye kaburi la Nabii Ibrahim watu wakapiga matarumbeta na mazumari, au kaburi la Nabii Daudi. 175 ziaratul Khalili alayhi salam min dakhil albinai, kutembelea kwa nabii kaburi la Nabii Ibrahim ndani ya jengo. 176 binau duri fil quburi, kujenga majumba ndani ya makaburi, wasakani pia na kukaa humo humo. 177 ja'alu ar-rukhami, kuweka marumaru au alwahi ya mbao, min alkhashab, za mbao, alaiha, kwenye kaburi. Marumaru ndo rukham, tiles, kuyajengea makaburi kwa tiles, inakuwa kama ukumbi unaomeremeta.
178 ja'alu darabizin ala alqabri, si ndio? Adarabizin ala alqabri, darabizin ni vile vichangarawe vinavyong'ara, zile ndogo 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 za kung'ara, ni kama changarawe, vipande vidogo vidogo vidogo, si tiles, lakini vipande vidogo vidogo, kama vile kuweka kombe kwenye picha. Siku hizi kwenye picha zinabandikwa kombe zinazunguka pembeni. Kwa hivyo ni urembo tuseme, uwechukulia tu kuweka urembo katika makaburi wa aina mbali mbali mbali. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo vijiwe vichangarawe, wengine wanavipanga vichangarawe vile vya pwani, linapendeza lile kaburi kwa zile changarawe zilizokuwa zimebandikwa pale kwenye saruji. Urembo wa kila aina ni urembo kwa ujumla wake, lakini mara nyingi changarawe. Charazo Charazo au tarazo, kutarazia. Haya. Kwa hivyo wanaweka tarazia. Tarazia kule Pemba ni ngoma. Kwa hivyo kuweka tarazo au kutarazia, kutia manakshi nakshi humo. Iko tarazia kwenye nguo vile vile. Inataraziwa nguo. Ndio kama vile kudarizi. Inakuwa na marembo marembo. Au kama matepe yale ya askari polisi wanaovaa yale ya ming'aro wanajeshi, ndio kuweka vitu vya ming'aro katika kaburi. Nalo vile vile analisema halipo, kwa sababu kwa mtume alikufanyika, wala kwa Abubakar wala Umar wala kwa Uthman. Hatari. Tazyinul qabri, kulipamba kaburi kwa ujumla wake. Sharhu at-tariqati al-Muhammadiyya, soma kitabu hicho juzu ya kwanza ukurasa 114 mpaka 115. 180 hamlul mushafi ila al-maqbarati wal qira'atu minhu ala al-mayyit, kubebwa msaafu kwenda mpaka makaburini, alafu ndo akasomewa hapo. Ule msaafu maalum umewekwa huko, unatoka kama ni nyumbani msikitini, pengine ulikuwa msaafu wake anatumia, unapelekwa mpaka makaburini alafu anasomewa. Hizi nyingine kwetu hata hazijatokea eh? Hili ndo anasema zimo labda katika kachunguza ulimwenguni. Soma Tafsir al-Manar an Ahmad, alafu kurasa 181 ja'alu al-masahifi inda al-quburi liman yaksidu qira'at al-Qur'ani hunaka, kuweka misahafu kule kule makaburini, anayetaka akifika asipate tabu. Makaburini kunawekwa misahafu, juzuu za hitma, mkifika mnachomoa tu nyie, mnasoma mnamaliza. Siku hizi haina haja sana, misahafu imo ndani ya simu. Kwa hivyo itakuwa siku hizi tena kuweka misahafu makaburini itakuwa hata haielekei tena, sababu watu ndani ya simu wanayo misahafu siku hizi. Haya mambo ya kizamani. Soma Al-Fatawa juzu ya kwanza ukurasa 184 74 na Ikhtiyarat ukurasa wa 53. Takhliqu hitani al-qabri wa umdi al-ba'ithu li Abi Shama, kuyachakaza makuta ya kaburi wa umdi na nguzo zake, kuzichakaza, yani kwa maana vikiwa vipya we maksudi unakwenda unavifanya vichakae haraka, unagonga hivi unagunyua gunyua lile kaburi lisionekane jipya. Kuchakaza ndio takhliqu, kulifanya liwe chakavu, lichakae mapema. Hii naisikia kwa leo. Takdimu araidhi shakawa wa ilqaiha dakhil ad-darihi zaimina anna sahib ad-darihi yafsilu fiha. Kupeleka orodha ya mashtaka na kuyatupa ndani ya kaburi, wakidai kwamba aliyelala kwenye kaburi hilo atahukumu hizo kesi. Kama una kesi mahakamani hivi unadai kitu, unatoa fotokopi ya faili lote, afu unakwenda kulitupa zile kopi unazitupa kwenye kaburi, kwa sababu huyu atahukumu kabla yule hakimu kule mahakamani, na hukumu atakayotoa yeye hakimu kule hawezi kwenda kinyume, ataifuata hii itakayotoka huko kaburini. Umelifahamu hilo? Unatoa fotokopi faili la kesi yako, alafu yale mafotokopi unakwenda kuyatupa kule kaburini, alafu unasubiri kujaji atahukumu. Unasema huyu shekhe kisha hukumu huko kaburini, na jaji ataiga hukumu ya shekhe. Hiyo tena sijui kama sikufu. 184 rabtu alkhiraqi, kufunga vitambaa ala nawafidhi kuburi al-awliya, katika madirisha ya makaburi ya mawali, liyudhakiruhum, wawakumbushe, wayaqdu hajatahum, na watimize mahitaji yao. Nyingine daqu zuwari al-awliyai tawabitahum wa taalluqahum fiha, kugonga Daku ni kugonga, zuwari la auliya, wanaowatembelea mawalii. Tawabita ni masanduku, masanduku yao. Wataalluquhum biha, tabuti ni sanduku na kuyatundika kwenye hilo kaburi. Sijui makusudi yao nini, labda anachukua kisanduku bubu au sanduku lake analigonga, alafu analitundika kwenye nini, kwenye kaburi la wali. Anatafuta nini? Labda baraka. 86 ilqaul manadili, kutupa hengachifu wa thiabi na nguo, ala alqabri, kaburini, biqasdi tabaruku, kwa kutafuta kutabaruku. Anachukua hengachifu au tishu anaitupa kwenye lile kaburi, anatabaraka. Kitabu cha Madkhal kimesema. 87 imtitau baadhi niswati ala ahadi alquburi, kuparamia baadhi ya wanawake moja makaburi, wahtikaki, anakujisugua, bifarjiha, kwa uchi wake, alai, kwenye kaburi lile, litahbala, ili abebe mimba. Kama huku kila akitandikwa habebi mimba, anakwenda kule anaitoa chupi anaiweka pembeni, anapanda kwenye kaburi alafu anakokona. Si mnajua kukokona watu wazima eh? Kujisugua baada ya mtu kujisaidia. Sasa anajisugua kabisa ile mtu mzima wake, mamechanje anamsugua juu lile kaburi, fya fya fya, anasema hii sasa nitabeba mimba mwaka huu kwenye kaburi la wali. Ndugu yangu tena kubwa kuliko zote, inafikiri katika zote tulizosoma hii ndio bamrisho, hii ndio kinara eh? Hii ndio naisema mamechanja anamsugulia kaburini apate mimba au apate mwanamume anayemtaka. Wanaume hawaendi kusugua mtu mzima pale. Maanake hii sasa si tu dhambi na kudhalilika wewe na kudhalilisha kaburi. Si unasema yule mtu mwema alafu unafanya vile. Du, hili kubwa. Hawa wanataka mikwaju. 188 Istilamu alqabri, kulisalimia kaburi, wa takbilu, na kulibusu. Soma al-Iqtida na al-I'tisam za Ibn Taymiyyah. Nasoma Ighathatul Hafi Ibn al-Qayyim. Nasoma Al-Barakwayu fi Atfal al-Muslimina, ukurasa wa 234, na Al-Ba'ith ukurasa wa 70, na Al-Bidaa ukurasa wa 90. 189 na ya mwisho kwa leo tuweke alama, ilsaqul batni, kugandanisha tumbo, wa dhahri, na mgongo, bijidari alqabri, na ukuta wa kaburi. Al-Ba'ith soma ukurasa 70. Nayo vile vile anakwenda kuliweka tumbo lake, anauweka na mgongo wake kwenye ile kaburi. Anatafuta nini? Hakusema. Hayo ni katika mambo yaliyozu. Tumeelewana? Tunayapunguza tu, maana ni mengi kwa kweli, yanatiririka, mengine hata hayapo. Naogopa hata kuyasema isije kwa sasa nafundisha watu wakayafanya. Maka huyu anayakataza. Pengine watu wasema humu mwalimu kataza, ndio tunatafuta sisi. Sio kama yule askari aliyokuwa anaomba bwana, tunakupa jukumu la kwenda kuwakamata watu wanaovuta bangi. Tambo, lakini bangi unaijua? Akasema mzee, mimi sijui. Ikachukuliwa bangi ya akiba pale polisi, akaoneshwa. Sasa hao wanafanya vipi hao? Tambo inasuguliwa kwa kidole hivi kwenye kiganja, halafu inatoka kwenye karatasi nyepesi rizla ikatiwa, halafu inatoa mate kidogo inabandikwa, halafu inawekwa mdomoni, halafu inawashwa, halafu inavutwa. Akasema ngoja nijaribu kwanza kabla sijaenda kukamata mtu. Akavuta bangi polisi, akaambiwa tunaanza kukamata wewe. Maana sasa katupo kwenda kukamata ndo hajui, anafundishwa. Sasa kufundishwa kutoka kwake kafanya. Sasa na sisi tunawakataza watu kwa mujibu wa kitabu kilivyokataza, isije kuwa ndo tunawafundisha wakafanya. Hili ndo ninaloliogopa mimi. Maana mengine hata hayapo anayasema pengine kwa uzoefu wa maeneo mengine ya duniani, isije kuwa ndo tunayaleta sasa kuambia watu na haya fanyeni. Kwa hiyo tunasema chonde chonde bwana, tunafundisha haya kwa ajili ya kukataza, sio kwa ajili ya kuamrisha. Kama alivyosema mshairi, araftu sharra la li sharri lakin litawqihi wa man la arifu sharra minan nasi wa khafi. Nimeujua ubaya si kwa ajili ya kutenda ubaya, lakini kwa ajili ya kuuepuka. Na asiyejua ubaya katika watu huenda akaanguka. Lazima ujue ubaya ni kitu gani. Twendeni alkabairu sasa. Tuko wapi kwenye alkabairu? 101. Haya bwana, tunaanza wapi? Fayambaghi lilmuslimi, fayambaghi lilmuslimi, eh? Fayambaghi, basi natakikana, lilmuslimi, kwa muislamu, an yahfadha lisanahu, Auchunge ulimi wake, min alkalami anil kalami, na maneno, illa kalama, ni kwa maneno, dhaharat fihi almaslaha, yalodhihiri ndani yake faida au maslaha, asijisemee tu maneno yalikuwa hayana faida. Fa inna fi sukuti salamatan, kwani katika kunyamaza kuna usalama. Wa salamatu la ya'diluha shay'un, na usalama hauwi sawa na kitu chengine chochote. Usalama ndio bora kuliko kitu chengine chochote. Wa fi sahihi al-Bukhari, na katika Sahih Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka Mtume sallam kasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yoyote aliyekuwa anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, falyakul khairan, na aseme mambo mazuri ya khairi, au liyasmut, au anyamaze kama hana la khairi la kusema, lakini baya asiliseme. Fa hadha alhadithu almuttafaq ala sihhati, basi hadithi hii ambayo imewafikiwa juu ya usahihi wake kati ya Bukhari na Muslim, nasun sarihun, ni dondoo la wazi wazi, fi annahu, katika ya kwamba la yambaghi lilinsani, haitakikani kwa binadamu, an yatakallama, kusema, illa idha kana alkalamu khairan, isipokuwa maneno yatakapokuwa ni bora. Wa huwa alladhi dhaharat maslahatu, nayo ni yale ambayo maslahi yake yako wazi, lilmutakallim, kwa msemaji. Qala Abu Musa, kasema Abu Musa al-Ash'ari, sahaba huyu, qultu, niliwahi kusema, ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayul muslimina afdalu, muislamu gani bora zaidi? Qala, akasema, man salima almuslimuna min lisani wa yadihi, ni yule ambaye waislamu wenzake wamesalimika na ulimi wake na mkono wake, hawasemi vibaya wala hawatendi vibaya. Wa fi sahihaini, na katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, inna rajula la yatakallamu bikalimatin, hakika mtu huenda akasema neno, ma yatabayanu fiha, kitu kitakachokubainika ndani yake, ai ma yufakiru fiha bi anna haramun, akafikiri kwamba hilo ni haramu, yazillu biha, anaporomoka kwa neno hilo, fi nari, katika moto, abada, mbali, mimma baina almashriq wal maghribi, kuliko umbali wa mashariki na magharibi, kwa neno moja tu. Wa fi Muwatta al-Imam Malik, na katika kitabu kinaitwa Kanyagio au Kwato cha Imamu Maliki au Kizingiti, min riwayati Bilal ibn al-Harith, katika mapokezi ya sahaba anaitwa Bilal bin Harith, sio Bilal bin Rabah mwingine huyo, tayari adhana. Bilal bin Harith al-Muzani, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, kwamba Mtume sallam kasema. Kabla tujaanza hadithi tupate adhana. Inna rajula, hakika mtu, la yatakallamu bil kalimati, anaweza akasema neno, min ridwanillahi ta'ala, katika ridhaa ya Mwenyezi Mungu mtukufu, ma kana yadhunnu, hakuwa akidhani, an tablugha ma balaghat, litafikia lilikofikia. Yaktubu Allahu ta'ala biha lahu, atamwandikia Mwenyezi Mungu kwa neno hilo kwa ajili ya mtu huyo ridwana, ridhaa zake, ila yaumi yalqahu, mpaka siku atakapokutana naye Mwenyezi Mungu. Atujalie katika hao insha Allah Mwenyezi Mungu. Wa inna rajula, na hakika mtu, la yatakallamu bil kalimati, anaweza kusema neno, min sakhatillahi, katika hasira za Mwenyezi Mungu Taala, ma kana yadhunnu, hakuwa akidhani, an tablugha ma balagat, kufikia hapo litakapofikia. Yaktubu Allahu lahu biha sukhtahu, Mwenyezi Mungu atamwandikia kwa neno hilo hasira zake, ila yaumi yalqahu, mpaka siku atakapokutana naye. Mwenyezi Mungu atuepushe na watu wa aina hiyo. Wala hadithu sahiha, na hadithi zilizokuwa sahihi, binahwi ma dhakarna, kwa namna haya tuliyotaja, kathiratun, nyingi. Wa fima asharna ilayhi kifaya, na katika yale ambayo tumeyadokeza hapa panatosheleza, kinatosheleza. Yani hatuwezi kuzizungumza zote hizi tulizozitaja, zinatosha kwa mtu mwenye kuzingatia. Kitabu kingekuwa kikubwa sana kama angetaja zote. Wasuila ba'dhum, na baadhi ya watu wenye busara waliulizwa, kam wajadta fi ibni adam min aluyubi, dosari ngapi katika binadamu umezikuta? Faqala hiya aktharu min an tuhsa, akasema yule mtu dosari za binadamu ni nyingi kuliko kuhesabika, hazihesabiki, nyingi sana. Walladhi ahsaituhu, na nilizozihesabu mimi tu, 8000, kiasi 8,000 aibu, dosari. Jamaa kahesabu vipi kasoro za binadamu 8,000? No. Wajadtu khaslatan, na nikakuta jambo moja, inistamalaha, akilitumia, sataratil uyuba kullaha, litaweza kumfichia aibu zake zote 8,000. Jambo moja tu, wahia nalo hifdhul lisani, kuhifadhi ulimi, akachunga maneno anayosema, naweza kumsaidia kumpunguzia dosari zote 8,000. Kwa sababu zinaa mwanzo wake kutongoza. Mwanzo wa zinaa kutongoza. Kwa hivyo ulimi unaanza kabla ya kiungo chengine chochote kufanya kazi, kabla mkono haujagusa. Jannabana Allahu, atuepushe Mwenyezi Mungu maasihi, maasi yake, wastaamalana, na tutumie fima yurdhihi, katika kinachomridhisha. Innahu jawadun karimun, hakika yeye Mwenyezi Mungu ni mkarimu tena mkarimu kweli kweli. Naomba kwa leo tuishie hapa. Hii mauidha unaiona ni ndogo hapa, lakini tukiamua kuifumua itatuchukulia muda kama mnakumbuka uzoefu wa kitabu hiki. Kwenye eneo la mauidha huwa anasema kwa ufupi, lakini anatoa maana ndefu. Tufike hapa insha Allah taala, kuna ridhani pana kutosha insha Allah, utatia na matangazo na nini, kipindi kimetosha. Dakika ngapi? Namuuliza. Ndio. Ndio wamekataa wanazuoni wengi, wachache wako waliokubali. Tushaizungumza tawasuli na tumezungumza katika Alhakamil Janaiz na sehemu mbalimbali, ina mjadala mkubwa kwa wanazuoni, lakini wengi wameikataa, hata kama ni mtu mwema. Kabla hajafa wanakubaliana wanazuoni, lakini baada ya kufa wengi wanakataa. Naam. Madhali umejitoa hupati dhambi, lakini kama hujajitoa kuna mjadala. Wako wanazuoni wanasema hivyo. Amezungumza hii Ahkamil Janaiz, kuna sehemu amesema mwanzo mwanzo kule kwamba ikiwa hujaweka wasia na watu wamefanya, yanakuhusu vipi wewe? Wamejadili wanazuoni, kwa sababu wewe hukuambia wafanye ati. Lakini kama mazingira yanaonesha kwa mtu kama wewe wangeweza kufanya, kwa nini usichukue tahadhari? Ndio hapo utakapolaumiwa. Kwa sababu ngoja nikwambie, ikiwa mfano wewe unajiona unakufa, alafu unajua mwanao mmoja anafanya biashara za pombe, alafu una mali, utawaambia watoto wako vipi? Bwana, mali yangu mrithi, lakini ikiwezekana yule msimpe kitu, potelea mbali alalamike kuwa hajapewa, kwa sababu pesa zangu atakwenda kusitia kwenye mradi mbaya, mathala na maneno. Lakini sasa umenyamaza kimya na ikachukua fungu lake, ina maana kama vile umeona leo lilifanya halina tatizo. Ndio walichochukua baadhi ya wanazuoni. Lakini ahkamu janaiz mwanzo kazungumza mjadala, wako wanasema hana kosa lolote kwa sababu hajawaambia wafanye, lakini wako waliosema kwa kuwa anajua mambo yatafanyika, ni bora aseme mapema, msinifanyie haya. Ndio Yesu kasema, lakini illa ma amartani bihi ana abudullaha rabbi wa rabbakum, kwamba muabuduni Allah na Mola wangu na Mola wenu. Maana kwa upande wa pili ndo kakataza msiniabudu ati. Kwa hivyo kasema si lazima kusema moja kwa moja. Ile si kwamba analalamikiwa yeye, wanasutwa wale waliomwabudu, sio kuwa analalamikiwa Nabii Isa. Ni kama vile mimi nasema Bamrisho, wewe hujasema mimi nifungiwe geti, walinzi wamenifungia. Sasa nauliza sema Amiri kasema ufungiwe, Amiri Mrisho. Wewe unatoka Amiri Mrisho, umesema mimi nifungiwe geti? Ah, mimi sijasema. Kwa hivyo pale sio kwamba nakushtaki, na wasuta wale walinzi walionifungia geti kwamba wewe hukuambia. Kwa hiyo pale Mwenyezi Mungu sio kwamba anamlaumu Nabii Isa, anawasuta wale waliosema kuwa Nabii Isa abudiwe na mwenyewe kataka. Kwa kile ni kisuto, si lawama kwa Nabii Isa. Umenifahamu pointi ya msingi? Wanasutwa wale waliodai kuwa Nabii Isa anaabudiwa, yeye mwenyewe hakuwaambia. Tena unaona mawili, takidhuni wa ummia ilahaini min dunillahi. Umewaambia wakufanya wewe na mama yako kwa miungu? Sema hapana, sikuwaambia, isipokuwa leo ulionieleza. Kwa hivyo anawasuta hawa wanaodai kuwa yeye mwenyewe kataka abudiwe. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam atatumika kuwasuta wale wanaomwabudu, wako wanaomwabudu Mtume. Kwa hivyo halaumiwi. Halaumiwi. Ile wamependekeza wanazuoni wakasema bora aseme mtu akihisi kwamba watamwabudu. Kama hajahisi hivyo si lazima. Lakini bado kweli lina wasiwasi kumbebesha mzigo. Pengine ile generation iliyopo pale kawaambia, lakini generation itakayokuja, kwani wanafikiri anaabudiwa na karne ile ile? Aweza kuabudiwa kwa karne ya pili. Wale wote waliokaa nao waliowapa usia washakufa wote, wakaja wengine wakamwabudu. Kwa hivyo ni vigumu kumbebesha jukumu. It is true.
Na akaisema mwanzo kule kwenye janaiz, lakini inaonekana ni mjadala wa wanazuoni wakubwa. Na wengine anakufa ghafla, na mwingine anakufa kwenye maajali. Sasa anawahi kusema wapi? Karipuka kwenye ndege huko wapi kawahi kusema? Kazama kwenye meli kawahi kusema wapi? Tutaanza kuwapa watu wahaka tu, kila kipanda daraja, jamani msije mkaniabudu. Ehe, kwani kuna mtu alikwambia atakuabudu wewe? Haya, wengine wanaweza kumgeukia, ikawa tena sasa maneno mengine anashambuliwa yeye. Gumu. Kwa kifupi ni gumu kumtupia lawama. Shukran. Kabri wathanan yu'badu, sije mkalifanya kaburi langu mzimu unaoabudiwa. Kwa nini? Si aliona kule alipokuwa anakwenda Fathu Maka, kati ya udhu tu maji yalobakia wameng'ang'ania masahaba wanagombea kuyanywa wengine. Akaona hii balaa, wengine watakuja kukinga mkojo. Ukishakuwa mtu mkubwa utahadhari, ukipendwa sana. Mrema mwaka 95 kampeni zile anapita pale Manzese, watu wamwita raisi, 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 wanambeba. Wakimbeba wanamchomoa, vijana wanamchomoa pochi. Hata akishushwa anatazama pochi yake haipo, rais anaibiwa. Ikamjaa kichwani ile rais rais wapi?